Msikitini.
Sawa.
Lakini mimi nasema mbele za Mungu na mbele za mbingu na ardhi, mpaka naondoka dunia sitaweza kurudi kwenye Uislamu.
Amen, amen.
Katika ufalme huo, katika roho ya dini imewafanya wengine wanauona ukweli, lakini anashindwa kuja kwa sababu watanionaje ndugu zangu, watanionaje jamaa zangu.
Yeah.
Sikiliza, ndugu wala jamaa hawataurithi uzima milele milele pamoja na wewe.
Amen.
Wewe mwenyewe ukiamini unaokoa nafsi yako. Nafsi yako ndiko inaweza kusalimika. Nimekuwa baada ya kuingia kwenye Ukristo, nimekuwa nikiona na ufundishwa na Mungu mambo mengi, na yaona mambo mengi Mungu ananifunulia ambayo yamefunga watu wengi, hata wanaishi kwenye mateso. Nimeenda siku moja kufanya maombi na huduma katika hospitali moja inaitwa hospitali ya Baptisti.
Sawa.
Nimeenda alfajiri pale, Mungu akaniambia ingia kwenye hodi ya wakina mama. Nikawakuta akina mama mle wagonjwa, wamewekewa wengine oksijeni, wengine wa hali zao sio nzuri, wengine hali zao ni nzuri, wamekaa, wakiwemo na wamama wawili wananifahamu mimi. Ni Waislamu na mmoja tumesoma naye madrasa. Kuniona pale nahubiri Injili, nawaambia habari za Kristo na habari za uponyaji wa Kristo, nguvu ya Mungu jinsi ilivyo, utetezi ambao Yesu anatutetea kama alivyosema kwenye kitabu cha Zaburi 46, anasema Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada uonekanao tele wakati wa mateso.
Amen.
Nikajaribu kuongea, Mungu akaniambia fanya maombi. Wakati ninaanza maombi nikamwambia kila mmoja anayeamini habari za Mungu anaweza kumponya,
So. So.
ainue mkono juu. Wale wawili wakakataa kuinua. Nikasema na hawa ambao hawana fahamu, ndugu zao wawainue mikono kwa niaba yao. Wakainua.
So.
Nikaingia kwenye maombi. Nimewaombea pale, nimeomba, nikamaliza, nikasema amina, nataka kutoka, Mungu akanizuia. Akaniambia nenda kaongee na wale watu wawili.
So.
Nikamfuata wa kwanza, I say, naomba tuombe. Kwa nini unagoma kuombewa? Akasema mimi siwezi kuombewa, mimi dini yangu hainiruhusu wewe uniombee. Nikamwambia Mungu hana dini. Mungu anakutaka wewe. Mungu ana dini na wokovu, sio dini.
Yeah.
Mimi mbona naona giza mbele yako? Akaniambia we nenda.
So.
Nikaenda wa pili, akanijibu hivyo. Nikaondoka. Na karibia kutoka akanizuia. Akaniambia rudi tena, kawaambia. Nikarudi tena nikamwambia Mungu ananirudisha kwenu. Mkubali maombi.
So.
Wakasema dini zetu haziruhusu.
So.
Na wewe hivi umekuwa kafiri kweli kabisa. Wakaingia kunishambulia.
So.
Nikaondoka. Mida ya saa 10 narudi hospitali pale. Dokta nesi mmoja ananiambia, aisee mtumishi wa Mungu, umekuja leo asubuhi ile ulivyokuja, ukirudi mara mbili utasababisha sisi tukose kazi.
So.
Nikashtuka. Kuna nini? Akaniambia hodi nzima wamefunguliwa na wameponywa, wameruhusiwa, ila watu wawili. Kuna wale wadada wawili ulikuwa unawaambia mara mbili mbili unawafuata, ndio hao unaona wanasukuma matololi yao, ndio wamekuwa maiti, wanapelekwa mochwari.
Wamekufa.
Ayaya, nikaumia sana. Akasema wote wawili wamefariki. Yaani mpaka hivi tunaongea kama nawaona kwenye macho.
Sawa.
Akasema wao wale wengine wote na wale hata wale kwa oxygen, Mungu amewaponya.
Sawa.
Kwa hiyo nikagundua nini kilichowaponza?
Ndio.
Dini.
Sawa.
Wameng'ang'ania dini. Na dini haina majibu mbele za Mungu.
Amen.
Na wala haina majibu mbele za mtu.
Amen.
Kwa sababu dini, mpango wa dini ni mpango wa mwanadamu kumtafuta Mungu.
Mpango wa Mungu ni kutafuta wokovu.
Amen.
Sasa basi, nikiwa katika hali ya utumishi, nimepitia vikwazo mengi napowaambia watu habari za wokovu. Napoenda makanisani wakiniruhusu, mtumishi simama, leo utatuhubiria.
Sawa.
Neno langu ni kuambia habari za wokovu.
Ndio.
Na unaposimama kuisema kweli, wachungaji mmetofautiana.
Hawapendi ukweli.
Wanataka uhubiri habari za mafanikio, uhubiri habari za kufanikiwa.
Sawa.
Kufanikiwa si kitu.
Ndio.
Mimi Mungu amenipa nyumba baada ya wokovu, amenipa nyumba, kanipa nyumba tena kwa miezi mitatu tu. Nikajikuta nimesha pata nyumba ambayo ninaishi sasa hivi na familia yangu na watoto.
Amina.
Lakini swali, nitaenda nayo mbinguni?
Hapana.
Kwa maana nikikuhubiri habari za mafanikio, afu ukapata mafanikio, afu jehanamu ukaenda, nimefanya nini?
Umekosa, ni hasara.
Kwa hiyo watu wengi, wachungaji wengi nimekuwa napishana nao hapa. Napopewa kuhubiri, anaweza kaniambia, unajua hapa tuna harambee, tuna nini mambo ya. Lakini nikijikuta mimi nimesimama, Roho wa Mungu ananielekeza kuambia habari za toba ya kuacha dhambi, kusimama katika zamu ya wokovu. Kwa hiyo nikisimama na hayo, neno la Mungu ni upanga, wakati mwingine unapita mpaka kwa wachungaji.
Sawa.
Urafiki ulikuwepo unapotea. Ni wachache wanaokubaliana na mimi kwamba unachokisema kiko sahihi, kwa sababu huyo ni yule ambaye amepata neema.
Amina.
Mwingine ananikubalia hapo. Hata jana tu, ndugu mtangazaji, nilikuwa na kikao na wachungaji na wamekuja, tukawa tuna mambo tunayajadili ya kanisa.
Ndio. Sawa. Sawa.
Ndio mchungaji pekee nimeshangaa tulipoanza kumwambia yale niliyoyaona kuhusu huduma ya kwake anayoiongoza, alilia na machozi, akaonesha kushuka kwamba ni kweli kabisa, kosa sio kanisa, kosa ni mimi mwongozaji wa kanisa, sijakaa sawa sawa na mapenzi ya Mungu.
Sawa. Sawa. Ndio.
Kumbe katika hiyo kusimamia haki kweli ya Mungu, ndipo napita kwenye mawimbi ya kutengwa na makanisa, hawanioni, hawaoni ushirika na mimi kama upo. Na mimi nikiona hayo najitenga.
Sawa. Sawa.
Sasa nimeamua kusimama kwa zamu yangu na kuambia watu ukweli kwamba Yesu Kristo ndio kila kitu.
Amina. Sawa.
Na Yesu alikuja kuvunja mahekalu, akalijenga hekalu moja.
Sawa.
Ndio maana anaitwa Kristo. Yeye ni kichwa na sisi ni mwili.
Amen.
Katika kuwa mwili tumeitwa ya kuanza, nikajikuta Mungu anaingia kunipiga kwa sababu ya kutokutekeleza yale aliyonituma.
Sawa. Ndio.
Nimepitia mengi, nimeamua kusimama sasa kumtangaza Kristo, sio kuangalia mtu, ili kusimamia wito wangu.
Amina.
Neno la Mungu katika Yeremia sura ya 1 mstari wa 10 anasema, nimekuweka juu ya falme na mamlaka. Na kama nimewekwa, maana yake hatukuwekwa, nimewekwa. Kwa hiyo najitambua mimi ndio nimewekwa juu ya falme na mamlaka ili kuvunja, kubomoa na kuharibu. Kwa sababu hiyo napaswa kusimama mimi kama mimi.
Amina.
Kitabu cha Kutoka sura ya Kutoka sura ya 19 mstari wa 6
Ndio.
anasema ninyi ni makuhani. Ametupa sisi kuwa makuhani na wafalme. Kuwe kama tumepewa ukuhani, maana yake mimi na wewe sisi ni makuhani.
Amen.
Mimi na wewe ndugu mtangazaji, sisi tujitambue ni makuhani.
Amen.
Tumepewa ukuhani na ufalme ili tutawale na tumiliki. Na kama ni makuhani, tuna kazi moja tu, enendeni ulimwenguni kuihubiri Injili kwa kila kiumbe.
Amen. Kiumbe.
Na kama tumepewa kuhubiri Injili kwa kila kiumbe, manake hatujapewa kuitwa wachungaji tukusanye kundi la kwa ajili ya sadaka ili sisi tufanikiwe tu, tukusanye mapato ya sadaka. Hapana, tumeitwa. Na kila aliye Mkristo anasema anajiita ni Mkristo, maana yake ameitwa, amepewa ukuhani, kaitwa kuwa kuhani na mmiliki na mfalme. Na kama yeye ni mkuhani na mfalme, mmiliki wa ufalme wa Mungu, sisi vitu vyote viko chini yetu,
Amen.
na sisi ni watumishi wa Mungu. Maana yake Mungu atatuuliza, ataniuliza, atakuuliza wewe ndugu mtangazaji, na anayenisikiliza atamuuliza umefanya nini?
Ndio. Sawa.
Wengi wameitwa kuwa Wakristo hawatambui kama wao ni makuhani. Kumbe ukiitwa Mkristo, cha kwanza wewe ni kuhani.
Ndio.
Natamani mtumishi niweze kuwapa maandiko kidogo ambayo inaweza kumsaidia mtu naye akajitambua kwamba yeye kwa nini ni kuhani.
Sawa.
Napenda niwatajie maandiko pia na yaweze kuwasaidia ambayo Mungu anatufundisha, lakini unajikuta wengi tukiwa katika neno hili tunavyoishi na tunapojifunza hatutaki kufundishwa ukweli na hatutaki kufundisha watu kweli, tukajitambua sisi ni akina nani.
Sawa.
Ndio maana nimewafanya watu wengi, kwa sababu tuliishi kwa kuto kujitambua sisi ni akina nani, hasa Wakristo. Mchawi, mganga wa kienyeji wanajitambua ni akina nani, na kwa kupitia maandiko hayo hayo wanasimama nayo katika upande wao na wanafanya mambo makubwa ya kuutesa ulimwengu kwa sababu wamejitambua. Yaani shida ni moja kwamba wamejitambua wao ni akina nani, na kwa sababu wamejitambua wanapata uwezo wa kufanya makubwa katika ulimwengu.
Ndio. Ndio.
Lakini sisi Wakristo kwa sababu ya kutokujitambua na kutokuamini kile tunachokiishi, unajikuta tunatumikishwa, tunapelekeshwa kwa namna ya ajabu. Ndio maana manabii hao wa uongo wanapata uwezo wa kutupelekesha, mitume wa uongo wanapata jinsi ya kutusumbua, wanatufundisha upotovu, wanatudanganya. Lakini tukilijua neno wenyewe, mimi tangu Mungu aliponisemesha ya kwamba soma kitabu cha Ezekiel sura ya 2, nikasoma nikakuta kinaniambia maneno. Naomba niyasome haya maneno
Amen.
ya kusaidia hata wewe msikilizaji, kwa nafasi kubwa yatakusaidia. Ni maneno machache lakini yatakusaidia ukiyatafakari. Kitabu cha Ezekiel sura ya 2. Ezekiel sura ya 2. Ezekiel 2. Ezekiel 2, tunaanza mstari wa kwanza ndo naanza. Anasema akaniambia, mwanadamu, simama kwa miguu yako nami nitasema nawe. Naye aliposema nami, roho ikaniingia, ikanisimamisha, nikamsikia yeye aliyesema nami. Akaniambia, mwanadamu, na kuwatuma kwa wana wa Israeli, kwa mataifa wanaoasi, walio niasi mimi, wao na baba zao wamekosa juu yangu, naam hata hivi leo.
Amen.
Unaona, anazungumza mwanadamu, simama kwa miguu yako miwili, kisha nitasema nawe.
Sio atasema na wengi, atasema na wewe. Atasema wewe kwa sababu gani? Wewe ndio unahitajika. Wewe ndio una wito. Wewe ndio umeitwa. Kwa hiyo inatakiwa ujitahidi kukaa usikilize alichokuitia Mungu.
Ndio.
Kila Mkristo anayeitwa ni Mkristo, ameitwa. Kuna kazi amepewa kufanya. Hajaitwa mtumishi, hajaitwa Mkristo yoyote akaitwa kwamba yeye awe tu Mkristo. Kuna makusudi ya kuitwa Mkristo. Kuna kazi umepewa. Kuna makusudi. Haukuitwa kuwa mtume, utaitwa kuwa nabii. Haukuitwa kuwa nabii, utaitwa kuwa mwalimu. Haukuitwa kuwa mwalimu, utaitwa kuwa mchungaji. Haukuitwa kuwa mchungaji, utaitwa kuwa mwinjilisti. Haukuitwa hivyo, utaitwa utawe ni muombaji. Haukuitwa hivyo, wewe ni muombaji. Na kama hukuitwa wewe ni muombaji, utaitwa wewe ni mshauri wa kushauri watu ili waende mbinguni.
Sawa.
Utakuwa mshauri, utakuwa mshauri wa ndoa, utazijenga ndoa, ni moja ya utumishi. Lakini lazima ujijue kwamba na wewe ni mtumishi. Neno linataka kusema kwenye kitabu cha Kutoka. Kitabu cha Kutoka sura ya 19 mstari wa 6. Anasema na mtakuwa kwangu ufalme wa makuhani na taifa takatifu. Haya ndiyo maneno utakayowaambia wana wa Israeli.
Amen.
Mtakuwa, hajasema atakuwa. Mtakuwa, maana yake sisi wote tunajiitwa ni Wakristo, tunaitwa ni wana wa Israeli. Na kama ni wana wa Israeli, maana yake tunaambiwa sisi tutakuwa makuhani. Unaona, taifa takatifu. Kwa hiyo kama sisi ni makuhani, kumbe tunaoneshwa kwamba sisi wote tuna jukumu la kusimamia. Sasa unakuta watu tumetengenezwa
Ndio.
ukuhani kwamba ni ukuhani walioitwa makuhani ni wachungaji.
Sawa.
Walioitwa makuhani ni ndio watumishi tu hao. Na wewe ni ujitambue ni mtumishi. Ndio maana akasema mtakuwa. Hakusema, maana unaona wote walitoka pale Misri wakiwa wote ni makuhani.
Ndio.
Wakatembea wakiwa wote ni makuhani. Dhambi ikawatenganisha na ukuhani. Walipotenda dhambi, ukisoma kwenye kitabu cha Kutoka sura ya kama ya 30, ya 32, unapata pale walijitenga kwenye ukuhani.
Ndio.
Walivyotengwa kwenye ukuhani, wakatengwa kwa sababu ya dhambi walizozitenda. Baada ya kutenda dhambi, Mungu akaondoa ule umiliki. Kama jinsi walivyofanya Adamu alivyotenda dhambi, aliondolewa umiliki. Na wao wakaondolewa ule umiliki. Kwa hiyo ule nguvu ya ukuhani ikabaki na watu wachache. Ndio Walawi wakachukua hiyo nafasi ya kuitwa wao ndio makuhani. Kwa hiyo wao wakawa makuhani wakiwaongoza wengine wote. Hapo ndipo wengi wa Kristo wengi tumepoharibikia. Tuliendelea kukaa katika hilo tukiamini ukuhani uliopo ni makuhani ni wale Walawi tu. Kumbe Mungu alikusudia sisi wote kwamba ni makuhani, taifa takatifu. Lakini tukapoteza kwa sababu ya dhambi. Lakini mpaka sasa ukiingia kwenye toba ukakaa mbele za Mungu upya, wewe ni kuhani.
Amen.
Yesu Kristo alipokuja alikuja kurudisha ukuhani. Tuangalie mbele kitabu cha Kutoka sura ya 5 mstari wa kwanza. Anasema waache watu wangu waende ili wanifanyie karamu jangwani. Watu wangu wote wote, maanake watu wa Mungu wote. Na neno limesema katika kitabu cha Kumbukumbu nani Mambo ya Nyakati sura ya 2 mstari wa 7, anasema ikiwa watu wangu, sura ya 7 mstari wa 14, anasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba, mimi nitasikia kutoka mbinguni. Maana yake sisi ni watu wake. Ukiamini kwamba wewe Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, wewe ni mtu wake, unaitwa kwa jina la kwake.
Jina la Yesu ndio jina la Mungu. Ndio maana anasema walioitwa kwa jina langu. Ukisoma kitabu cha Wafilipi 2 mstari wa 8 na wa 9 utakuta habari hizo tena. Ndipo akakirimiwa jina lipitalo majina yote.
Yote.
Kwa hiyo tunakuja kuona kwamba jina la Yesu ndio jina linalotupa sisi uhalali wa kuitwa watu wake, tulioitwa kwa jina lake. Na wengine sio kama ni watu wake, ni watu wake wa Misri, ni watu wake.
Ndio.
Wengine ukitenda dhambi ukaishi kwenye dhambi, sio kwamba anakuacha wewe ni mtu wake, lakini hauna uhalali mpaka utakapokubali kunyenyekea.
Ndio.
Sasa amesema waache watu wangu waende ili wanitumikie. Akarudi, ukisoma Torati, ukisoma hicho Kutoka sura ya 10 mstari wa 3, anasema waache watu wangu waende ili wanitumikie. Kwa hiyo tuna wajibu sisi tulio watu wake, tuna wajibu wa kumtumikia wote kwa namna na mbalimbali tuliopewa. Lakini tunakuwa tunaamini kwamba makuhani ni wale wachungaji. Tunawaheshimu mitume. Ndio maana hata wameingia mitume wa uongo hatuwajui. Tunakimbia, huyu ni mtumishi wa Mungu, huyu ni mtumishi wa Mungu, kwa sababu tumeshindwa kuelewa kwamba sisi ni watu wa namna gani. Tukijitambua kama na sisi ni makuhani, tutasimama kwenye zamu yetu, tutaweza kupambana kuushinda ufalme wa giza, kwa sababu tumejitambua sisi ni makuhani.
Amen.
Tutajitambua sisi ni wachungaji, tutajitambua sisi ni mitume, tutajitambua sisi ni manabii. Maana zote hizi karama zimesemwa zimepewa makuhani. Kwa hiyo hawa makuhani walionenwa kwamba ni makuhani walikuwa wamekusudia kwamba alikuwa amewaandaa wana wa Israeli. Na wewe kama Mwisraeli wa sasa, jitambue kama wewe ni kuhani.
Amen.
Ulitolewa uende jangwani kumtumikia Mungu, ili ukitoka jangwani uende Kanaani ukapumzike. Kanaani tunayoenda ni mbinguni, tunaenda kupumzika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa anasema mstari wa hiyo hiyo Kutoka 10 mstari wa 8 anasema vibasi Musa na Haruni wakarudishwa kwa Farao. Akawaambia, nendeni mumtumikie Yehova Mungu wenu. Lakini nani hasa anaenda?
So.
Unaona hapo kwamba shetani anatafuta kamtego wa kufunga fikra. Ujikute unajihesabu wewe sio mtumishi wa Mungu, maana yake aende Mlawi tu akafanye kazi ya kumtumikia Mungu.
So.
Wewe unatoka unajitoa katika utumishi, Mlawi ndo aende akatumike.
So.
Na wakati Mungu anakujua kwamba amesema waache Farao awaache watu wake waende wakamtumikie. Na kama amewafanya amesema waache waende, hakuchagua pale kwamba aende Haruni na Musa wakanitumikie. Hapana. Alisema, wala hakusema wana wa Haruni wale Walawi ndio waende wakamtumikie. Amesema waache watu wangu waende wakanitumikie.
Ndio.
Sasa mimi nilipoanza kuelewa nikagundua kabisa kumbe nisisumbuke na wachungaji,
So. So.
nisisumbuke na mitume na manabii, nisumbuke na kumjua Mungu. Neno lake katika kitabu cha Ayubu sura 22 mstari wa 21 anasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokuja. Kwa hiyo mimi ninachokifanya ni kushughulika kumjua Mungu ili nisimame kwa ajili ya kujitambua mimi ni kuhani.
Mungu.
Ni kuhani. Kwa hiyo sina haja ya kushughulika na huyu mchungaji. Mchungaji anafanya kazi kwa nafasi yake na mimi nifanye kazi kwa nafasi yangu, kwa sababu mimi ndio nitaenda kuulizwa. Mchungaji atakwenda kuulizwa na mimi nitaenda kuulizwa kwa nafasi yangu. Kwa hiyo kama sikuwajibika nitaulizwa sikuwajibika. Maana amesema waache watu wangu waende jangwani wakanitumikie.
Ndio.
Wakanitumikie jangwani. Sasa kama amesema tuache, na maana tuko jangwani na mimi niko jangwani nimtumikie. Kwa hiyo watu hapo kitabu cha Kutoka hiyo sura ya 10 mstari wa 9 anasema hivi, Musa akaenda Musa akasema tutaenda na vijana wetu na wazee wetu, tutaenda pamoja na wana wetu na binti zetu na mifugo yetu na ng'ombe wetu, kwa maana lazima tufanye sikukuu ya Yehova. Kwa nini? Kwamba kila kitu hapa shetani ndipo alipoiba. Nyumba nyingi, maisha ya watumishi wengi tumejikuta tunatembea tukiamini watumishi ni wale walioko katika makanisa wanaitwa wachungaji. Basi kumbe hata sisi ni kanisa.
Ndio.
Tujitambue, kanisa sio nyumba. Yale ni mahekalu. Kanisa ni mimi, ni wewe mtumishi.
Amen.
Wewe mtangazaji ni kanisa.
Amen.
Mimi ni kanisa. Na yule anayenisikiliza yeyote ni kanisa. Madhali amekubali kuitwa Mkristo. Ni kanisa la Mungu. Na kama ni kanisa, yeye ndio atakayeshughulika.
Ndio.
Atakayeulizwa. Anayestahili kusimamisha ufalme wa Mungu upate kuonekana. Sasa kwa kuibiwa, tumeibiwa. Tumeweka unyenyekevu, unakuta mtu hata kuheshimu nyumba yake. Anaweza akashindwa kuheshimu mume wake, akashindwa kuheshimu mke wake. Maneno anayoambiwa na mke wake akayapuuza. Maneno atakayo hayo akienda kuambiwa na mchungaji akayaheshimu. Kwa sababu kuhani amesema. Anashindwa kujielewa kwamba na yeye ni kuhani.
Ndio.
Na mke wake ni kuhani. Na mtoto wake ni kuhani. Kwa hiyo tunajikuta tumepotezwa, ndio tumeiacha neno la Mungu. Tumejikuta tunanyenyekea watu badala ya kunyenyekea neno la Mungu.
Amen.
Mungu anataka sisi tumtumikie. Unaona, unakuja kuona katika kitabu tuna agano jipya. Hapa tumeona agano la kale jinsi walifanyika makuhani. Mungu alitoa ukuhani kwa watu wote. Baadaye Walawi wakatenda baada ya Waisraeli kutenda maovu, Walawi wakasema kwa zamu yao.
Sawa.
Wakapewa ukuhani, wakauendeleza ukuhani. Lakini baadaye Mungu akaona kwa sababu alikuwa amekusudia kwa watu wote wawe makuhani, akaamua kutoa. Tusome kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 3. Anasema nanyi wenyewe pia kama mawe yaliyo hai mnajengwa kama nyumba ya kiroho ndani ya ukuhani mtakatifu. Kumbe sasa tukishakaa rohoni, sisi ni makuhani. Tuna haki ya kusimama kuamuru mapepo, sio kungoja mtume wala kungoja nabii. Tuna uwezo wa kukemea dhambi, tuna uwezo wa kukemea uovu, tuna uwezo wa kusimamisha ufalme wa Mungu mahali popote, hata unapofika, hata kwenye nyumba yako, kama kuna vita ya matatizo aina yote, ukasimama kama kuhani kuita ufalme wa Mungu. Ukisoma kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa kuanzia mstari wa 9, anazungumza, anasema basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Hawa aliowaambia alitumia neno basi ninyi salini hivi. Maana yake kuna wengine wanavyosali waendelee kusali, lakini ninyi mliye makuhani mnapaswa kusimama hivi. Mjue jinsi ya kuuita ufalme wa Mungu ushuke ili ukusaidie, ili kutenda yale unayotaka utende. Naona watu wengi wanakuaga anasimama anasema Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe, kama wimbo. Hajui kama ile ni sala ambayo ni ya msingi, imebeba package nzima ya maisha yake na maisha ya wengine. Kwa hiyo hata kwenye nyumba yako ukijitambua, utajua jinsi ya kumuita Mungu.
Ndio.
Na ufalme wa giza utakimbia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amesema, tunasoma tena waraka wa kwanza mstari wa pili, waraka wa kwanza wa Petro 2:9. Anasema lakini wewe ni jamii iliyochaguliwa, ukuhani wa ufalme, taifa takatifu, watu waliopatikana kwa milki ya Mungu.
Sasa ukijigundua kama mimi nimechaguliwa baada ya Yesu kufa msalabani, tukakombolewa kwa dhambi, tukaondolewa dhambi, wewe na mimi ni makuhani wa miliki ya Mungu. Kwa sisi ndio tunasababisha, tunaweza kusababisha kanisa liweze kuteka ufalme wa giza ukanyamazishwa kimya na ufalme wa Mungu. Sisi ni kanisa.
Amen.
Kwamba ni wewe ni kanisa unayotakiwa, Mungu anakutazama. Ufunuo anasema hivi, Ufunuo 1:5 anasema hivi, kwa yeye anayetupenda na kutukomboa kutoka kwa dhambi zetu kwa damu yake. Manake ndio anayetupa ufalme. Tunapata kuwa makuhani na wamiliki ni kwa damu ya Yesu Kristo. Ufunuo hiyo 1:6 anasema hivi, na kutufanya ufalme, makuhani wa Mungu wake na Baba yake, utukufu na nguvu ziwe kwake milele na milele. Amen.
Amen.
Kumbe Yesu Kristo alikuja kutufanya sisi kuwa makuhani ili tuweze kushinda, tuweze kusimamia haki za Mungu zilizopo katika ulimwengu huu. Kwa hiyo hakuna sababu ya kuhangaika. Alikusudia nini? Kwa nini tunaitwa kanisa? Anasema kitabu cha Matendo, kitabu cha Mathayo 16 mstari wa 18. Nami pia na kuambia kwamba wewe ni Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Nitalijenga kanisa langu na malango ya kuzimu hayatalishinda.
Amen.
Hebu niambie mtu wa Mungu, unaambiwa, unakuta unahangaika, kanisa, kanisa, kanisani, kanisa langu. Mwingine wachungaji wanakuambia washirika wangu. Yeye ana washirika wake. Unakuta mchungaji anasema hawa ni washirika wangu. Amewatoa wapi?
Sawa.
Amewatengeneza kutoka kiwanda gani? Nao andiko gani limelompa ushirika waitwa washirika wake?
Sawa.
Anasema wewe ndio Petro, wewe ndi mwamba, na juu ya mwamba huu atalijenga kanisa, wala malango ya kuzimu hayatalishinda. Na kweli tunaangalia, alimwambia Petro, na Petro alipigwa, alitikiswa na shetani, akataka kumkana Yesu, akafika kumkana kusema si hapana, mimi sio mwanafunzi wake. Lakini kwa sababu alishaambiwa neno la moja la unabii kwamba malango ya kuzimu hayatalishinda, alikumbuka baadaye akakimbilia toba. Alivyotubu akarudi kwenye mstari. Unaona, utaona ukifuatilia stori za Petro alifanya mambo makubwa akimdhihirisha Kristo ndani yake. Kwa hiyo kanisa ni wewe na mimi. Tusimame kuliendeleza. Yesu ameliacha kanisa akijua kanisa hili aliloliacha litafanyika kuwa mlango wa kusababisha wengine waliokuwa hawajaingia wapate kuingia.
Amen.
Sisi tukamhubiri Yesu, na wewe usijidharau vyovyote utakavyokuwa. Unauza mboga mboga pale, tangaza Yesu, mhubiri Yesu. Unauza maji, mhubiri Yesu. Unashinda stendi, unauza magazeti, mtangaze na Yesu. Unatembea kwenye magari, unauza zile dawa, wanasema dawa za meno, dawa za nini, kumbe humo mtangaze kwanza Yesu, kwa sababu wewe ni kuhani. Na tulipewa ukuhani ili tuhakikishe kanisa la Mungu limesimama. Mungu Yesu anachelea kuja kwa sababu kanisa bado halijasimama. Na halijasimama kwa sababu tumeweka akili zetu kuwaamini wachungaji. Hata ndani ya ndoa watu unakuta hawaheshimiani, lakini wanamheshimu mchungaji. Na kati mchungaji hana sehemu ya kuwapeleka, hana jengo la kuwapeleka, hana mbingu ya kuwapeleka. Ni wewe ujitambue ni kuhani. Na ninaamini kabisa ukijitambua ya kwamba mimi ni kuhani wa Mungu, hauwezi kutenda maovu, huwezi kutenda dhambi. Utasimama imara, utaanza kujitambua kwamba mimi Ni kuhani, na kama ni kuhani nina majukumu ya kufanya.
Ndio.
Na kama nina majukumu, yale majukumu yanataka nini? Yanataka niyafanye nikiwa mtakatifu.
Ndio.
Ili nihakikishe nimeushinda ulimwengu, ni kwanza niwe mtakatifu, alafu niitende kazi ya Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naweza tukasoma, tusome kitabu cha Waefeso sura ya kwanza mstari wa 22 mpaka 23.
Sawa.
Anasema naye alivitiisha vitu vyote chini ya mbingu, chini ya miguu yake, na akamtoa kwa kanisa awe kichwa juu ya vitu vyote, ambalo ni mwili wake. Kumbe sisi ndio mwili, kichwa ni kanisa. Yesu Kristo ndio kichwa cha kanisa, na kama yeye ni kichwa, sisi ni mwili. Tukiunganika pamoja tunapata ni kitu kimoja kinachoitwa mwili wa Kristo, na yeye ndiyo kichwa cha kanisa, kwa maana sisi ni kanisa. Haleluya.
Amen.
Anasema kwenye kitabu cha Waefeso sura ya 4 mstari wa 4, anasema mwili mmoja na roho moja, kama vile mlivyoitwa katika tumaini moja la mwito wenu. Sasa tujiulize, kama yeye anasema haya maneno, Paulo anawaandikia haya maneno kuwaonesha kwamba sisi ni mwili wa Kristo na ni mwili mmoja. Mwili ukiutoa mkono ukabakia na mkono mmoja, mwili haujaenea.
Ndio.
Ukitoa mguu, mwili haujaenea. Ukitoa jicho, mwili haujaenea. Kwa muunganiko wa jicho na mkono na mguu ndio unaitwa mwili. Ndivyo tunatakiwa tuwe. Lakini leo haya makanisa wanasema sisi ni makanisa, sisi ni wachungaji, sisi ndio wachungaji, sisi ndio makuhani, wale hawa ni washirika wetu. Unaona kabisa wamegawanyika wao wenyewe. Mchungaji wa kanisa la Anglikana hawezi kushirikiana na mchungaji wa Roma.
Ndio.
Mchungaji wa Roma hashirikiani na mchungaji wa KKT. Mchungaji wa KKT hashirikiani na mchungaji wa Sabato. Mchungaji wa Sabato hashirikiani na Pentekosti. Sasa kama wao kwao wamegawanyika, je, mwili wa Kristo uko wapi? Kama wao wamegawanyika, wako vipande vipande, mwili wa Kristo huo umekamilika kweli? Kwa tunapata kuona kwamba wamekwisha acha njia, wamekwisha acha laini ya Mungu. Haleluya.
Amen.
Tunaona kanisa linalosimama lingine, Matendo tu sura ya 8 mstari wa kwanza anasema, naye Sauli alikubali kuuawa kwake, na siku ile kulitokea mateso makubwa dhidi ya kanisa lililokuwa Yerusalemu. Sasa kumbe kanisa lililokuwa Yerusalemu, hebu tujiulize, ile kanisa gani lililokuwa limeenda Yerusalemu? Unaweza ukanyanyua jengo likaenda? Eti mtangazaji, unaweza ukanyanyua jengo likatoka hapa. Kwa mfano jengo lililoko hapa Mwasenga Kigoma, tulitoe liende Tabora, haiwezekani.
Haiwezekani.
Kwa hiyo tunagundua kumbe kanisa ni watu wale walioamini Kristo ndio kanisa.
Ndio.
Akasema, kunasoma, twende tu haraka, nasoma na kitabu cha Matendo 13 mstari wa kwanza, anasema sasa kulikuwa na katika Antiokia, katika kanisa la mahali.
Ndio.
Kumbe kulikuwa kuna makanisa, maeneo wanakusanyika, mahekalu hayo yalijengwa, yalikuwepo.
Ndio.
Kwa hiyo baada ya Yesu kuja aliwaambia, nakumbuka katika Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 3 mpaka wa 4 aliwaambia msitoke mpaka itakapowajilia hiyo nguvu, msitoke Yerusalemu.
Ndio.
Maana yake walikuwa wamekaa mahali pamoja, paliitwa ni kanisa la pamahali, lakini baadaye waligawanyika, wakatawanyika ili kanisa likue, wakatawanyika, wakaitwa kanisa la mahali.
Ndio.
Ndipo unapowaona hawa watumishi wa Mungu Kina Petro wakikaa na kina Anania, kina Safira wakiahidiana kuleta michango yao ili kuwawezesha wale ambao hawajajiweza, mayatima, wajane na wengine ambao hali zao sio nzuri.
Ndio.
Lakini kanisa kwa sababu limekuwa halielewi, leo hii tunataka hata sadaka za wajane tunakusanya sisi,
Ndio.
sadaka za yatima tunakusanya sisi. Unakuta mchungaji anakusanya fungu la 10, sadaka zote anakusanya yeye.
Ndio.
Akishakusanya yeye zinakwenda diocese kule na kule, zikifika Roma huko, zikifika huko kwa maaskofu, wanabaki wanawapangia nyie.
Sawa.
Zililetwa sadaka zikakusanywa zikaenda kusaidia wasiojiweza, mayatima na wajane. Leo hicho kifungo kinabaki ni maneno ya mdomoni. Wanakusanya na baada ya makusanyo unasikia maneno tu, wanabaki ni maneno tu, lakini haitekelezeki. Tunasema ni maneno kwa sababu inapotokea tatizo juu ya mhitaji, unakuta anasema subiri Jumapili kanisani, uje tutatangaza kanisani.
Mpaka Jumapili.
Sasa fungu lile la wahitaji limeenda wapi?
Ndio.
Fungu la wale yatima na wajane limeenda wapi?